Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.
Turejee pia, kuna mtu mwingine amefungulia radio this time.
Yes.
Majina yako halisi pia.
Yeah, of course jina langu naitwa Kimlola Kimlola, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka gospel industry, pia ni mwigizaji wa filamu kutoka Tanzania movie industry.
Tunakupataje pia? Okay.
Yeah.
Hebu tukumbushe kwenye movie huko tumepiga kitu gani kikali zaidi ambacho kimetuweka mjini?
Of course nina muda kidogo kwenye upande wa movie, lakini kupitia series. Series ya mwisho ilikuwa ni series za familia kutoka East Africa pale, East Africa TV, na kwa upande wa movie nafikiri ya mwisho kabisa ilikuwa ni The Devil Kingdom ambayo nilifanya na Malem Kanumba na Ramsey Nouah from Nigeria.
Okay.
Yes.
Okay, tuko naye pia. Umeingia kwenye gospel baada ya kuona movie huku namna gani ama tuweke sawa hapa.
Yeah, of course, from the start kabisa I was a Muslim.
Ni
Mimi nilikuwa ni Muislamu kabisa. Na nimekuja kuingia upande wa pili huku baada ya kuja kuijua kweli ambayo inamweka mtu huru.
Yes. Hallelujah, hallelujah.
Kwa sababu sasa badala ya kuendelea kuswali nikaa nimeamua nisali.
Okay.
So that is a point.
Okay, ni kama tumefanya hii changing ni kwa muda gani sasa hivi sasa?
I mean kuingia upande huu ni kama mwaka wa 9 sasa hivi.
Kutoka huku kuja huku ndani. Huu mwaka wa 9.
Ni mwaka wa 9 sasa, lakini mpaka mimi maana yake mpaka nakuja kutoka kwenye Uislamu kuingia upande wa huku kumtumainia Jehova, mfalme wa falme, simba wa kabila la Yuda, mwana wa Daudi, El Shaddai, Masia, Jehova Jile, majina yake ni baada ya mdogo wangu mimi anayenifuata, mdogo wangu wa tatu aliyekuwa na matatizo ya figo kufeli figo.
Yes. Amen. Yes. Majina yake. Amen.
Kwa hiyo mimi ni mtu wa mkoa wa Kagera, tulihangaika sana pale Ndolage, wanajua wanaosikiliza. Government Bukoba tulihangaika, tukachukua tukaenda mpaka Amana, Temeke, Muhimbili, ikashindikana. Lakini ilifika kipindi nikasema, kuna jamaa wangu mmoja akaniambia, huyu mdogo wako sababu amehangaika sana hajapona, ukikiri ya kwamba Yesu anaweza kumuokoa anaweza akapona.
Okay.
Nikasema hapana. Nikasema lakini ikafika kipindi nikasema ya kwamba nisiendelee kuwa ni mbishi. Nikasema kwamba Yesu Kristo wa Nazareth ambaye ninakusikia, kama upo na kama unaponya, endapo utamponya mdogo wangu huyu, I'm going to do commitment mimi.
Wow.
I'm going to change.
Amen.
Na huyu mdogo wangu mimi alikuwa amefeli figo zote mbili, akaponea kanisani for prayer.
Amen.
So that's why nipo huku kwa sababu ya yule Kristo aliyemponya mtu ambaye hadi kila hospitali wakaisha saini kwamba haiwezekani,
Amen.
Sawa.
haiwezekani.
Lakini kwa Mungu ikawezekana.
Lakini kwa Mungu ikawezekana. For this time ni mke wa mtu, ameshaolewa na watoto wawili, yuko mzima kabisa, namtumainia Jehova, na yeye anaimba praise and worship mahali anapo.
Hallelujah.
Yeah, in such mimi ni mwimbaji mpya, nina kama mwaka wa pili sasa hivi kwenye upande wa gospel.
Okay.
Na nimerelease nyimbo zangu mbili. Nimerelease nyimbo yangu ya kwanza inao trend vizuri inaitwa Mungu ni Fundi.
Mungu ni fundi.
Yeah, Mungu ni fundi zaidi ya mafundi wote, alafu na nyimbo yangu ya pili inaitwa Yesu ni Mwema, nimefanya na Martha Mwaipaja.
Okay.
Yes.
Hebu kidogo kuna mtu mwingine anakusikiliza huu.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.